Kwa nipo Lupaso kama kawaida. Target ilikuwa ni kuja kupata alama tatu na Mungu angetujalia tuende nafasi ya pili, lakini bahati haikuwa yetu na kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Tumeumia. Tulizoea sana klabu bingwa kwa miaka miwili mitatu, lakini bahati ndio haikuwa yetu. Tumekwenda shirikisho. Awali yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa kakangu.
Kwa ujumla mchezo haukuwa wa leo tu, msimu mzima tumeutamatisha leo. Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Simba yako, lakini pia ipi rai yako kwa mashabiki wa Simba ambao pengine unajua kila mtu anaongea yake na kila mtu ana mihemko yake?
Mchezo wa football unachezwa hadharani. Tumeona tangu msimu unavyoanza mpaka ulivyotaradadi leo. Tumeona katika timu ambayo tunaongoza kukosa goli nyingi ni sisi Simba Sports. Na timu ambayo tunachezewa alafu nyingi ni Simba Sports. Na timu ambayo waamuzi kama wanakuwa wanatuonea sana ni Simba Sports. Na mwaka huu ulikuwa kwetu sisi sio rafiki sana. Na hata ukiangalia katika media nyingi ilikuwa zinatuponda sana kadri zinavyoweza, mpaka inafikia hatua unaweza ukafungulia redio fulani ya michezo uko na yani unashambuliwa, utafikiri kama vile kama huyo mchambuzi kama umemchukulia mkewe. Kwa hiyo inabidi uhame station, uhame station nyingine. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, redio za michezo ziko nyingi. Kwa ukiona huko hakukufai unahamia kwingine. Hiyo ndo mambo yaliyotukuta sana sana wana Simba kakangu, na majeruhi tumekuwa nao mengi sana, na kila game inakwenda na tough game yake jinsi ilivyo. Kuna mechi unaona kabisa wachezaji wanapambania timu, kuna mechi zingine unaona wachezaji wanacheza chini ya kiwango kutokana na hali ya hewa na jinsi mpira jinsi ulivyo, na huwezi kila siku ukawin, lakini ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo awali kwa yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Aliyokula amekula tu kakaangu wewe.
Sawa, miaka mingi ambayo tumezoea, si mara nyingi sana kumuona Simba au Yanga anawania nafasi ya pili na Azam FC. Mida kama hii huwa muda unakuwa umeisha. Unaamini pengine lilikuwa ni anguko kwa Simba au Azam alikuwa bora zaidi msimu huu?
Hapana, hata juzi kati mbona wenzetu watani washakwenda nafasi ya kwanza, Azam akawa pili, sisi tukaenda tatu. Kumbukumbu zangu mimi bado zipo sawa sawa. Kuna mwaka Azam washakuwa bingwa, sisi tukawa nafasi ya pili nafikiri, watani wakawa sisi tukawa tatu, kitu kama hivi katika sema imenitoka toka kidogo miaka. Kila zama na zama zake. Ndio football jinsi ilivyo, timu yote kubwa lazima upitie mitihani na mkubwa wote lazima upitie mitihani, na kila mechi unakwenda na jinsi unavyoicheza kwa staili yake. Ukiangalia mechi nyingi ambazo tulifanya makosa madogo madogo ndio yaliyotuadhibu. Ukiangalia kama mechi mbili na watani tumepotea nje ndani. Ukija ukiangalia kuna mechi na Prison tukwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani pale tumefungwa magoli ambayo tayari hayakuwa rafiki kwetu. Ukija ukiangalia mechi za mwishoni hapa ambazo hatujacheza na striker zimetupa mtihani sana kupata matokeo. Na ndio ilivyo football kakangu. Na ndio maana kila mechi nilikuwa na slogan yangu. Kuna mechi nilikuwa naenda labda na pira Sapeda, mechi zingine nakwenda na pira Zuku Muserebende, naangalia kuna mechi zingine nakwenda na pira TPA, naangalia kila mechi nakwenda na slogan yangu. Lakini awali yote kwa yote ndio hichi tulichokipata. So rafiki sana, lakini ndio football, huwezi ukalalamika kivile. Unajua ndio tumeumia wengi, na ukiangalia hata wana Arusha wameni surprise. Nimeona kabisa Arusha mpira wanaipenda na timu wao wanaipenda. Matokeo tuliopata Arusha hayakuwa rafiki kivile, wao tutakapata tumpige yule jamaa goli za kutosha KMC, lakini hatukupata bahati tukapata ile goli moja. Wana Arusha lakini wakawa wanatutia moyo sisi mashabiki ambao tunasafiri na timu. Kwa hiyo sana sana mimi nilichokigundua tukienda mikoani naona kabisa wana Simba jinsi wanavyoumia, jinsi wanavyopenda timu yao. Mikoa yote tulikopita, Dodoma sio kina Johnson, ukija Kagera kina mimi, kila mkoa unakuta wana Simba jinsi wanavyo isupport timu yetu. Hata ukija ukiangalia kina Saleh Majawa unaona jinsi wanavyoisupport timu yao, wa Arusha kina wengi tu mashabiki wa Simba wanaisupport timu yetu kwa hali na mali. Kila mkoani tunakokwenda tunaona wanavyotutia moyo, wanavyosupport timu yetu. Matokeo ndo hayo yametuumiza, lakini ndo hatuna jinsi, ndo football jinsi ilivyo. Tutajipanga, tutaangalia tunakosea wapi kwa miaka mitatu iliyokuwa karibu karibu. Kwa hiyo na imani kabisa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana, na imani kabisa anajua, na katika watu wenye uchungu na vivyo ni mmoja wapo mwenye uchungu kwa haya tulioyavuna. Kwa hiyo na imani kabisa wana Simba, kilichotakiwa sisi ni kuangalia mwekezaji wetu anafanya nini pamoja na viongozi wetu. Wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani? Tumeumia, tumesononeka, lakini ndo football jinsi ilivyo. Na hata sisi wengine tunazo timu zetu vivyo Europe. Kama mimi Europe ni timu yangu ambayo ni Zegana, mechi ya mwisho nimesononeka na mpaka hapa nilipo bado nikikumbuka bado nasononeka, lakini najua ndo football. Nimeumia, Tumeumia, sio mimi peke yangu, tumeumia wana Simba wengi.
Kwa hiyo msimu huu Ulaya na Bongo chali kote.
Ndio football. Ndio football ilivyo, chumvi ya mawe. Football ndivyo ilivyo. Tutajipanga, tuangalie tunajikwaa wapi, tunakwenda wapi. Unajua dawa jino sio kung'oa. Unaweza mwingine anakuambia dawa jino ni kung'oa, lakini unaangalia ile jino unaling'oa kwa staili gani. Unaweza ukang'oa jino mdomo ukakaa upande moja kwa moja, ukang'oa jino kichwa kikauma ukafa, unang'oa kwa staili yake. Kwa hiyo tunaangalia tufanye vipi. Na ukiangalia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi tumeangalia kikosi chetu jinsi kilivyokuwa.
Kwa hiyo mlivyong'oa mmekufa.
Hauwezi ukafa. Tunaangalia tunaelekea wapi na tunakwenda wapi. Ujue unapokuwa timu kubwa lazima ujitahidi sana umaintain pale nafasi ya kwanza, pili na tatu, usitoke ukaenda ya tano na sita na saba kama mashetani wekundu wa London walipoangukia kakangu. Kwa hiyo inabidi ukiwa timu kubwa uwe pale karibu karibu, usikae pale mbali sana, yani katika ule utatu uwepo at least kakaangu, chumvi ya mawe.
Una yoyote wa kumtupia lawama kwenye hiki ambacho kimetokea msimu huu?
Mimi sina kumtupia lawama. Sana sana sisi mashabiki tumetimiza yale majukumu yetu ya kishabiki, na unaona kabisa uwanja jinsi tunavyoujazaga sisi mashabiki. Wao wenyewe wachezaji wataangalia kama wachezaji wao kama wao, je, yale majukumu yao wametimiza kisawasawa? Technical bench limetimiza kisawasawa? Mwekezaji wetu ametimiza kisawasawa? Na viongozi wetu wametimiza kisawasawa? Haya ndio kila mtu ataangalia. Mwisho wa msimu umeisha, kila mtu ataangalia wapi tumeangukia, wapi tunakwenda wapi kakaangu.
Lakini kipi cha mwisho ambacho unaweza kuzungumza na wana Simba?
Anachuambia wana Simba tutulie, tumsikilize mwekezaji wetu kwa yale aliyoyaahidi, na imani kabisa katika walioumia na yeye vile naye ameumia. Tunaangalia Simba tushatoka kule, sasa hivi tushakuwa timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mwekezaji wetu, mimi ushauri wangu tu hapa kwenye kuleta wachezaji, basi at least alete wale wachezaji wenye quality ile ile ya ukweli, hata mtu wa kawaida asiwe anajaa juu katokea wapi katokea wapi. Japo najua kabisa wapo baadhi watatubeza, wapo baadhi watakayetubeza, hasa baadhi ya wachambuzi najua atatubeza hata maana hapa Simba Sports ilipofikia sasa hivi, hata kama tukisema tumlete Messi, ndio maana yake.
Wachambuzi watawabeza kama nani? Mmoja wa kwanza.
Huwezi ukawataja, lakini wenyewe wanajijua. Wenyewe wanajijua, na ndio maana hata wachambuzi, waandishi wanajijua wenyewe, na ndio maana hata maandiko yanaendelea kusema pale, kusema Mathayo.
Wanachochambua ni cha ukweli ni cha uongo.
Mara nyingi mshamba anakuelewi. Kwa mfano, wapo baadhi walikuwa wamesema kabisa ile hali unga, na watu wakawasapoti ile hali unga, lakini ile hali hao hao sasa hivi ndio mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo mara nyingi kila mtu la kuambiwa unachanganya na la kwako.
Na hawa walisema Simba ipo unga, kwa hiyo wamefanikiwa.
Wafanikiwe wapi? Wafanikiwe kwa lipi? Simba si tuko nafasi ya tatu sasa, Afrika tuko nafasi ya saba, ndio klabu bingwa shirikisho yote kwa unacheza mashindano ya CAF.
Sasa nafasi yenu nyinyi si mnaingia ligi ya mabingwa.
Yote unacheza mashindano ya CAF. Hao wanawasapoti wanaosema kwamba ndio wana uwezo, tupo kwenye mashindano ya kimataifa, ndio tunapokwenda. Tutaona ala ala tu wasije wakalitia taifa aibu.
Mara mwisho timu kutoka Tanzania iliingia shirikisho ikacheza fainali kwa maana Young Africans. Maana wamesha set standard.